Wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu vya kila siku, ni mchana mwema na wakaribisha nyote tuweze kuangazia vigezo ama nguvu kuu 7 alizo nazo mwanamke. Natumai tunazidi kujifunza pindi tunapokuwa tukikuja hewani. Karibuni nyote na tuweze kujifunza mengi juu ya huyu mwanamke. Mwanamke ana nguvu 7 zinazomfanya kuwa kiumbe cha kipekee katika jamii. Nguvu ya kwanza, ana nguvu za ushawishi. Mwanamke anaweza kuja akutane na mtu, amuongeleshe, amshawishi mpaka amzidi mawazo, amzidi fikra, hadi upate umefanya kitu ambacho hukutarajia. Na kitu hiki mwanamke anapokuambia inaweza depend ni namna gani wewe mwenyewe ulikuwa unaazimia kufanya hilo tendo. So mwanamke ako na nguvu hii ukilinganisha na ushawishi wa mwanaume. Pia mwanamke, kitu cha pili, ako na nguvu za kuendeleza uzazi. Tujuavyo, mwanamume hana nguvu ya kubeba mimba. So mwanamke, hiki pia ni kitu ambacho kinamfanya anakuwa na ujasiri ama mtu wa maana katika familia, ambapo anabeba mimba kwa miezi 9. Pia anajifungua kwa baada ya miezi 9. So hii ni nguvu pia ambayo tunaona mwanamke anayo. Kitu kingine cha tatu, mwanamke ako na nguvu za kutumia kinywa chake kushinda kwa mwanaume. Usikubali mwanamke atumie kinywa chake zaidi ya mwili wake, kwa sababu maneno ambayo yanatoka kwa kinywa cha mwanamke yana nguvu zaidi kushinda jinsi na namna mwili unavyojielezea. So unapokumbana na mwanamke ama unapokuwa katika majadiliano na mwanamke, jaribu sana kumwezesha aweze kutumia kinywa chake jinsi ilivyofaa. Kitu cha tatu, ako na uwezo wa kubadili ama wa kubargain anapoenda sokoni. Huyu mwanamke anapofika pale kwa muuzaji, anaweza ongelesha muuzaji hadi ampunguzie bei. Inapokuwa ukilinganisha mwanamume ameenda, mwanaume anaenda akiulizwa bei kama ni 30, yeye analipa 30. Lakini mwanamke, I tell you, mwanamke anaweza ongea maneno matamu katika biashara hadi auziwe kile kitu na shilingi hata 10. Pia unapopata mwanamke yuko katika, yeye ni muuzaji, yeye anaweza ongelesha, ashawishi mnunuzi hadi anunue vitu alivyokuwa havipangii kufanya nini? Kununua. Pia tunaona ako na nguvu ya kuona yaliyo mbele ambayo yatatendeka, ambayo sisi wenye tuko hapa tunaweza kosa kuyaona. Ukiweka mwanamume pamoja na mwanamke na kuambia, mwanamke anaweza ona hii kuna kitendo ambacho kinakaribia kutendeka. Unaona, anatumia ule mlango wake wa 6 kuona na kutazamia vitu ambavyo viko mbeleni na havijasemwa, lakini viko njiani vitatendeka. Na ukipata mwanamke kama huyu anaambia mwanamke wake hivi, unapata wanaume wengi ambao wanafuatilia hawa wanawake wao wananufaika katika maisha. Kitu kingine ambacho kinafanya mwanamke kuwa na nguvu zake tofauti 7 ni ako na nguvu za kuadhiri watoto wale ambao wamezaa na mwanaume kwa njia nzuri ama kwa njia mbaya. Yani in a negative, she can change or in affect the children positively or negatively depending jinsi mazingira yao pale nyumbani yako. Kama mwanamume uko na watoto na most of the time bibi yako ndiye anakaa na watoto na wewe ni mzuri, una provide kila kitu kwa nyumba, na kuhakikishia tabia zako na kwa kutokuwa kwako kwa boma kutafanya bibi aeleze watoto ya kwamba baba yenu ni mzuri. Lakini upate wewe haupo kwa boma, most of the time haupatikani, watoto ndio wako na mama yao kila wakati, na kuambia utapata ukiitwa anko. Kwa sababu gani? You are never available, you don't provide anything. Lakini hawa watoto mama yao venye anawafunza ni hivyo. So tujaribu sana tunapokuwa na hivi viumbe.
Kwa hivyo inatubidi sisi kama watu ambao wanazingira huyu mwanamke katika jamii tujue ni jinsi na namna gani tunavyostahili kukaa na wao katika nguzo zetu za kifamilia. Kitu kingine ama nguvu nyingine ambayo inafanya mwanamke kuwa mtu wa maana sana katika familia, ambayo tungependa kama wanaume ama hiki kiumbe kingine kiweze kusoma, ni ile hali ya kuwa na uwezo wa kustahimili maneno magumu na kuyabeba katika mioyo yao, ambao maneno ambayo ni mazito sana. Siku hizi tunaona vile wanaume wanakufa kwa njia ya kiholela holela. Ni kwa sababu gani? Hawana ule uwezo wa kustahimili mambo makuu. Mwanaume akipata tu hivi kitu cha habari mbaya inampiga mara moja na kumaliza. Ndio maana tuko na wajane wengi katika society yetu ya saa hii. Kwa sababu gani? Mwanamke ako na machungu mengi sana na maneno mazito. Na anasema usinione nimetulia hivi, mengi nimeyavumilia. Alibarikiwa na nguvu ya kuvumilia. Kwa hivyo hii pia ni kitu ambayo kinafanya mwanamke kuwa mtu mjasiri na nguvu ambayo haiwezi kafananishwa na ule mwanamke. Je, sisi kama wanawake tunajivunia kuwa huo uongozi ama hizo nguvu ambazo tunazo katika jamii zetu? Next time, karibuni tena tuweze kujifunza juu ya mwanaume.